Hello, mambo vipi? Leo tunaendelea na somo letu la Sketchware. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umeshare namna hiyo. Sasa leo tunajifunza jinsi ya kuupdate. Umeona, kuupdate pamoja na kudelete. Umeona? Tutajifunza kuupdate pamoja na kudelete kwa kutumia admin panel, lakini hapo bado hatujarudi kwa upande wa user yani kufuta labda akaunti yake. Umeona? Yani kudelete akaunti yake pamoja na kuupdate taarifa zake. Hapa tupo upande wa admin. Kama admin anataka labda kufuta taarifa za user wake au kuzi update, ndio ninachozungumzia leo hapa. Sasa moja kwa moja bila kupoteza time, utakuja kwenye project yako hapa ya admin panel. Umeona, ukishakuja kwenye project yako ya admin panel, hii ni list yetu ile ilikuwa inaonyesha wale user walikuwepo hapo wawili pale. Sasa ukishafika hapa, ili kuna nini kwa update taarifa za huyu user, ukija ukibonyeza hapa endekawa, yani unakuja unabonyeza hapa ili tufanyeje, tu create new view hapa, new activity. Unaona hapa view, ndio utakuja utabonyeza hapa. Sasa ukija hapa ni custom view. Sasa si hatuje hapa, maana tunakuja hapa kwenye view, utabonyeza hapa create new view, tunatengeneza activity mpya ambayo activity tutaita labda update. Umeona, alafu utabonyeza save. Ukishabonyeza save, utarudi hapa kwenye hii nani yako main activity yako, utaibonyeza hapa hii list, alafu utakuja hapa na events, utakuja hapa kwenye view. Umeona, on bind custom view. Sasa taarifa zinazoonyeshwa hapa ni ngapi? Ni tatu. Kumbuka huku tulisave na block tulisave hapa hii ya OG. Umeona, hii inatuonyesha taarifa zote ambazo zinahifadhiwa kwenye database ambazo ni hizi. Hizo ndo taarifa zinazohifadhiwa kwenye database, taarifa za huyo user. Umeona, sasa kumbuka hii user ID huwa haiupdateiwi. Kwa hiyo kinachoupdateiwa hapa ni hizi tatu ambazo ndo hapa kuna hii email, username pamoja na password. Umeona? Kwa hizi ndo tutazi update, labda tuseme hivi. Tuziweke hapo, tuzihifadhi hapo. Nimeziweka hapa juu, hapa juu, hizi hapa. Umeona? Sasa baada ya kuzihifadhi hapo, kumbuka hapa ulipokuwa ukicreate ni, yani ukicreate new user hapa, naona tulikuwa tunamuhifadhi kwenye database kwa kutumia nini? Hii hapa inaitwa Firebase Authentication user nani, ile user ID. Umeona, ndio tulikuwa tunamuhifadhi kwa kutumia user ID. Ni tofauti kidogo na tulivyosoma pale awali kwenye kutuma kuhifadhi taarifa ambazo sio za user, kama taarifa zingine ambazo pale tulikuwa tunatumia block ya push get key ile ya nani kwenye Firebase. Umeona, tulikuwa tunatumia hii block. Umeona, sasa ni tofauti kidogo na hapo. Hii tumetumia hii hapa block, maana yake ya kumtambua user husika. Kwa hiyo hapa ndo tutaitumia hiyo. Sasa kumbuka hii huyu user husika ID yake ni key yake ni hii hapa ambayo imeandikwa UID kwa herufi kubwa. Kwa hapa utarudi nyuma, umeona, utakuja na hii activity. Tumeshaona taarifa za kuupdate ni tatu. Utaanza kupanga linia zako hapa Linear zako utapanga text editor zako, utaweka text editor, labda nitaweka ya kwanza, nitaweka ziwe tatu, ya pili, umeona, labda tuweke ya tatu, umeona, tuweke button, utachukua button hapo, utaongezea, utachukua button utaweka. Baada ya kuweka button na text view zako hizi nimeziweka zimatch parent kwenye width, umeona eh. Kwa hiyo mimi hapa tazipa hint, labda hii ya kwanza iwe ni username, umeona. Alafu ID yake tuipe ID ya username, badala ya text view 1 tuweke username, umeona. Hii ya pili taita labda email, ta update email, alafu ID yake hii taweka email, umeona. Alafu hii ya hapa mwisho chini labda ni password, ID yake taita ni password, umeona. Hii ni button ya submit, tutaipa jina na yenyewe tutaipa jina. Kwa kuwa button yenyewe ipo moja, taacha hivyo hivyo bila kuiupdate hapo kwenye hii nani ID yake, taacha tu hivyo hivyo kwa button, ila inatakiwa iwe ina text ambayo baada ya kuandika hapo button iwe labda update, umeona hivyo. Kwa sasa baada ya kumaliza hapo, utakuja hapa utaweka database. Umeona database yetu pale ilikuwa nini? Ni users. Yani hakikisha database unayotumia kule ndio iwe hiyo hiyo. Baada ya hapo utakuja utabonyeza hapa on cheat, umeona, utatoka. Usipange block yoyote, utapaacha hivyo hivyo, yani utaweka tu hizi zikae hapa hivi, lakini ziwe tupu, utaziweka tu hivi. Baada ya hapo sasa utarudi huku mwanzo. Sasa ili kwa update, manake si lazima ubonyeze kwenye list, labda user wapo watano hapa au watatu. Sasa unataka ku update taarifa za user fulani. Kwa hiyo ili uzi update taarifa za yule user, mfano Juma, maana yake lazima ubonyeze kwa Juma. Kwa hiyo utabonyeza kwenye hii list, utakuja hapa kwenye event, umeona, utakuja on bind custom view hapa. Kisha kuja hapa kuna on bind custom view, utachukua block hapa, utabonyeza hapa, utabonyeza hapa kwenye view, umeona, utatafuta block ya on click, utashuka hadi chini, utaona hii hapa block imeandika when view clicked. Pale view utabonyeza hapa view, hii ni ya 1, utabonyeza hii ni ya 1. Sasa hii ni ya 1 imetoka wapi? Narudi hapa kukuelekeza hii ni ya 1 ilipotoka. Ukija hapa alafu ukaja hapa kwenye custom view, alafu ukaja hapa kwenye user list, hawa si ndio list ya user wale wanaonekana, umeona, ambapo hapa inaonekana ni user ID, alafu hapa username, alafu email, umeona. Sasa hii ni ya 1 ni hii hapa, Hii linear imebeba hizi text view. Sasa mtu anapobonyeza hii linear 1 hii hapa, maana yake ndio inatakiwa ifanyeje? Impeleke kule kwenye nini? Kwenye ku update zile taarifa. Umeona? Kwa hiyo mtu anapobonyeza hii linear 1, ndio maana huku tukaja kui define hapa kwenye bind custom view kwamba pale linear 1 inapobonyezwa kitu gani kitokee. Kwa hapa utabonyeza kwenye component, alafu hapa uta add intent ile, umeona intent, umeona inakuwa hapa juu hapa, hii hapa mimi naita intent, kwa hiyo mimi naitamkaga kama ilivyo intent. Umeona, utaweka jina unalotaka wewe hapa, mimi nawekaga hivi hivi. Kwa hiyo ukishaweka hiyo, hii kwa nini tumeiweka? Maana yake tunataka ituhamishe tutoe kwenye hii activity ambayo inaonyesha hizi taarifa za user, tupeleke kwenye activity ya nini? Ya ku update. Umeona? Sasa hapo utachukua block ya set screen hii hapa, si ndio inatuhamisha kwenda kwenye screen husika ile ya nani ya kwenye ku update. Kwa hiyo hapo utachagua ile item utaiweka hapa, afu hapa utachagua ile update. Umeona? Ili fanyeje tupeleke kule kwenye kuupdate zile taarifa. Sasa hapa utachukua hii block imeandikwa hii put extra key hii hapa, alafu na hii ya start activity. Kwa nini start activity? Maana yake hii hapa ndio hii hapa kazi yake ina set. Umeona? Ina set ili tupeleke wapi? Kwenye hii activity update, lakini haitotupeleka. Maana yake nao turuhusu kutupeleka ni hii hapa block. Umeona? Kwa hiyo tukiweka hii block hapa hivi, alafu tukitengeneza project yetu, maana yake itatuhamisha kwenda kule. Sasa ikituhamisha kwenda kule, bado zile taarifa tunazoenda kuzi update pale hatutoziona. Umeona kwamba kule inatakiwa tuende na taarifa. Tumezo hapa tumebonyeza, tunataka tuchukue hizi taarifa za user huyu mwenye nani, mwenye ile jina, mfano kama ni Juma, umeona, na ID yake. Kwa hiyo tunazitaka zile taarifa. Umeona? Sasa kama tunazitaka zile taarifa, maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba inatakiwa tuzichukue zile taarifa. Block ya kuzichukua zile taarifa ni ipi? Block ya kuzichukua zile taarifa ndio hii hapa. Umeona? Kwa hiyo hii hapa block utaiweka hapa. Alafu utaweka hapa intent. Sasa hapa put extra key unaweza ukaweka labda update key hapa, utaandika yoyote, ila mimi nitaandika hivi update. Umeona? Unaweza kaandika hata key, ni wewe tu. Put extra key ukaandika key au ukaandika update. Umeona? Ukaandika update. Umeona? Namna hiyo. Kwa hiyo tuache tu hivi key. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo, hapa unaweza kaandika jina lolote nini, ili mradi usiruke nafasi tu. Umeona? Kwa mfano mimi hapa nimeandika key, au naweza kaandika update, au naweza kaandika Juma, kaandika Rashidi, nikaandika Mariam, hivyo vyovyote. Alafu hapa kwenye value maana yake ndio hizi taarifa za user. Sasa hapa hizi taarifa mbona zipo nyingi, alafu hapa tumeweka block moja. Umeona? Kuna njia nilielekeza kwenye tutorial za nyuma, kuna njia ya kutumia hizi extra key ukaweka nyingi nyingi. Umeona? Labda ukachukua tena hii, umeona? Ukaiweka hapo, ukatoa copy. Umeona? Maana yake tumeitoa copy hizi block. Umeona? Tuiweke hapo pembeni. Nataka nikuelekeze tu hapa kitu fulani hapo. Tukaitoa copy, si zipo taarifa tatu hapo. Maana yake tukaje tukaweka hapa key, key hazitaki zifanane. Kumbuka hiyo ndio maana ikaitwa key, maana yake ufunguo. Umeona, hazitaki zifanane. Hapa tukaandika ID user ID, hapa tukaweka labda username, hapa tukaweka email. Umeona? Halafu tukachukua hii hapa hii block tukaikopi, tukaja tukaiweka hapa, tukaikopi tukaiweka hapa. Umeona? Tukaikopi tukaiweka hapa. Umeona? Maana yake hapa tumezichukua zile taarifa zinazotoka kwenye nani, kwenye user ID tumezihifadhi hapa, username tumehifadhi hapa, email tumehifadhi hapa, halafu tunakuja naiweka hapa. Umeona? Maana yake hapa tunakuwa tumeondoka na hizi taarifa. Sasa mimi nimekuletea njia nyepesi ambayo hutasumbuka kupanga hizi block zote. Mfano una taarifa karibia 50 zote hapa, ili usizipange zile zote, nimekuletea block moja tu. Umeona? Ndio maana nikaweka block moja, maana yake hizi tutaachana nazo. Umeona? Na hii itakurahisishia kupanga kazi zako kwa safi. Au unavyokuwa na hizi nani taarifa za labda za user karibia 50 zote, afu ukapanga hizo block karibia 50 zote hapo, unasababisha hata application kuwa nzito. Kwa hiyo ndio maana nikakuletea block moja hapo nikaweka hivyo key. Kwa hiyo hizi nitazitoa. Umeona? Sasa baada ya hapo utakuja hapa kwenye hii, kwanza utaingia hapa kwenye control. Umeona? Sasa ukiingia hapa kwenye control utaona hizi block za control ni kwa ajili ya kunani ya functionality zingine zingine. Sasa sisi tunataka tuchukue nini? Block ya operator. Utakuja hapa kwenye operator. Kwenye operator hapa utachukua block ya JSON. Umeona? Sasa hizi block za JSON zipo nyingi. Umeona kuna hii, kuna hii, kuna hii, umeona? Kuna hii, kuna hii, kuna hii hapa. Zipo nyingi. Sasa kuna kitu kimoja hapa nitakuja kukuelekeza. Kuna Sketchware zingine hizi block hazipo. Umeona? Sasa unazipataje hizi block? Nitakuja kukuelekeza jinsi ya kuseti ili hizi block zionekane kwako. Baada ya hapo utakuja sasa utabonyeza, utaichukua hii block imeandikwa map to JSON. Umeona? Hii to JSON string hii hapa. Utaichukua hii block, utakuja utaiweka hapa juu. Umeona? Baada ya kuiweka hiyo block hapa juu, utakuja kwenye hii list hapa, list hichi kikundi cha block cha list. Umeona? Utakuja utachukua hii hapa block imeandikwa get map at of list map, hii hapa. Umeiona? Utakuja utaiweka hapa juu yake ya hii hapa. Umeona? Baada ya kuweka juu yake sasa ya hapo, utakuja utachukua hii block hapa na hii hapa, hizi mbili za hapa juu. Hii ya position utaiweka hapa, utachukua hii ya data utaiweka hapa. Umeona? Hapo tayari tumechukua hizo taarifa zote. Umeona? Tumemaliza hapo. Tumezichukua maana yake hizo taarifa zote. Baada ya kuzichukua hizo taarifa zote sasa ndio tunakuja tunaenda wapi? Tunaenda kwenye update. Kishafika hapa kwenye update, kuna inataka zile taarifa tuzionyeshe hapa, si ndio nataka tuzi update, maana yake tutazionyesha hapo. Naona video inaenda kuwa ndefu. Hatutaendelea na kipengele cha delete, tutasoma kwanza cha update. Tutorial inayofuata ndio tutaingia kipengele cha delete. Umeona? Sasa baada ya kufika hapa utakuja hapa juu kwenye event. Ukishafika kwenye event utakuja hapa kwenye activity. Hapa ipo kwenye component, utakuja hapa kwenye activity. Ukishakuja kwenye activity utaingia hapa kwenye on create. Ukishabonyeza hapo kwenye on create, sasa utatakiwa uziweke zile data, uzidake zile data tumeweza kuja nazo. Umeona? Tuzidake tuzionyeshe pale kwenye zile text editor. Umeona? Nazidakaje? Utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa kwenye block utachagua operator. Umeona? Ukishachagua operator utakuja utachukua block hii ya JSON tena, maana zile data zinakuja kwa mfumo wa JSON. Umeona?
Namna hiyo. Sasa kama zinakuja kwa mfumo wa JSON file, maana yake ni kwamba yani zinakuja kwa mfumo wa data za aina ya JSON, maana yake ni kwamba sisi inatakiwa tuzihifadhi kama map. Umeona, kwa sababu sisi tunavyotuma data tunazituma zikiwa kwenye format ya map. Umeona? Kwa hiyo utachukua zile data tutakuja tuzihifadhi kwenye map. Kwa hiyo utachukua hii block. Umeona? Zile data za JSON tutazidaka hapa, tutaziweka kwenye map. Kwa hiyo utaweka hii block hapa juu, alafu utaingia hapa kwenye component. Umeona? Kumbuka pale tuiseti put extra key. Kwa ile ilikuwa ni items, ndio? Ehe, ilikuwa ni item put, umeona, extra key. Sasa ukisha nani, ukisha pale tulizihifadhi zile data hapa kwenye hii put extra key. Sasa tunataka tuje tuzionyeshe, maana yake utachukua block hii ya nani, kishuka hapa, naenda kwenye kalenda na kuja hadi hapa. Umeona kuna hii hapa activity. Umeona activity get extra key, hii block. Umeona get extra key ndio tutaiweka hapa. Umeona sasa ile key yetu pale ilikuwa tumeandika key. Kumbuka niliandika update nikafuta nikaweka key. Kwa hiyo utaweka hivyo key. Alafu hapa map, utaangalia map, hatujatengeneza map variable, utakuja hapo kwenye variable. Umeona? Utabonyeza hapo variable, utabonyeza hapa add variable, utaandika hapa, utakuja hapa map, alafu utaandika hapa labda update map. Umeona, vyovyote tu, au utaandika tu hata map hivyo hivyo hivi sawa tu, update hivyo, update vyovyote tu. Umeona, mimi nimeandika update. Maana hapa utabonyeza hapo kwenye hili tundu hapa hapa, ukishabonyeza hapo utachagua ile map variable umeotengeneza, alafu utaweka hivi. Umeona, baada ya kuweka hapo hivyo, utakuja sasa, tumeshazihifadhi zile taarifa zetu kwenye map. Sasa tuanze kuzitoa hapa kwenye hii map, tunazionyesha kwenye zile text pale. Kumbuka zile text editor zipo tatu, kwa hiyo utachukua text view, utakuja kwenye text view hapo, hizi hapa text view utazipanga zikiwa ngapi? Tatu. Umeona? Utazipanga zikiwa tatu. Alafu tutachukua variable hapa, tutatengeneza variable nyingine hapa ambayo ni string. Sasa hii tunaitengeneza nini? Nilikwambia user ID haitakiwi kuwa update, yani haiupdateiwi. Sasa user ID ndio inatumika ufanyeje? Ku update user husika. Maana hizi taarifa napozi update inabidi ziingie kwa user husika. Maana yake hii ni nani? Ni user ID. Hii tuite key. Umeona? Tuite key au unaweza kaita hivyo hivyo user ID, ilikuwa imeandikwa user ID. Ile user U ID, user ID hivyo. Umeona? Ehe, unaweza kaita key. Umeona hivyo. Kwa hiyo utaandika user ID. Umeona hii string ya user ID utaiweka hapa user ID, alafu username, alafu hapa email, hapa password. Umeona? Baada ya hapo sasa utakuja kwenye nani, kwenye hapa hapa kwenye variable hizi. Kisha kuja kwenye variable utashuka chini, utashuka chini hadi hapa kwenye map get value. Hichi kikundi hapa cha map, hizi map utachukua hii block ya kwanza kabisa hapa juu imeandikwa map get key. Umeona hii hapa. Kwa hizi block hizi ndio utazitumia sasa. Kwa utaziweka hapa ya kwanza, ya pili hapo, ya tatu hapo, ya nne hapo. Umeona? Alafu map yenyewe tuliyotengeneza ni hii ya update, ndio inatakiwa ikae hapo ya update. Kwa unabonyeza kwenye hili tundu unachagua update, unabonyeza kwenye hili tundu unachagua update, unabonyeza kwenye tundu hapa unachagua update. Umeona? Hapa nimeweka hii update ya block, unaweza ukaitoa hata yenyewe ukaweka hivi, ni wewe. Au unaweza ukachukua block hii ukaipanga pote ukapanga hivi, ni wewe utakavyopendelea tu. Umeona? Vyote ni sawa, unaweza ukaweka vyote hivi, ni wewe tu hivi, wewe utakavyopendelea kazi yako kuipangilia. Umeona? Baada ya hapo username ID yake ile key ni username, yaani usikosee, ukikosea tu ngoma haifanyi kazi. Email, yaani usiruke hata nafasi hivi. Umeona? Hivi haitakiwi kuruka. Umeona? Password ni password. Umeona? Hivi hapa user ID, user ID. Umeona? Baada ya hapo hapo unakuwa umemaliza kufanyaje ku display zile taarifa, maana yake umemaliza kuzionyesha hizi taarifa hapa kwenye hizi text view. Alafu taarifa nyingine tumehifadhi kwenye nini? Kwenye ile block ya nani, ya string. Sasa ile ndio inakuja kutumika hapa kwenye button kwa ajili ya kuupdate. Baada ya hapo utabonyeza kwenye hii button, utakuja hapa kwenye on click. Umeona? Utakuja hapo kwenye on click, utakuja kwenye nani sasa, kwenye block, umeona, za update. Sasa hapo unaweza ka define labda ukaanza ukagua, je, umeona? Tuweke hii block hapo, umeona? Alafu kaja hapa kwenye hii nani, ukachukua hii block, ukachukua hii block ukaiweka hapa, hapa kaandika key. Umeona? Sasa hapo kwa nini nimeweka hivi? Hapa nataka kueleza kwamba hapa unaweza ukachagua sasa kwamba mfano unakagua ikiwa ile yani ile extra key, umeona, yani ile activity ni extra key, umeona, then ndio ufanyeje taarifa ziupdateiwe, lakini ikiwa sio, maana yake zisiupdateiwe. Umeona? Sasa hii block utaitumia kama, yani kama unatumia sasa kule kwenye nini, kwenye user, kwenye ile app ya user tutaitumia kule. Sasa kwa hapa sio kwenye user, maana yake hapa si au create new user. Umeona? Kama tungekuwa na create new user, maana yake ndo unaweka hii block ili ukagua kama ni maana yake ni taarifa ya kuupdate, ndio maana tunaweka hii. Umeona? Kama ilikuwa ni taarifa yani imetoka kwenye nani kule kwenye ile activity nyingine kule, maana yake ni taarifa tu hizo zibeba kuja kuzi-update, maana yake ndio kitendo kifanyeje kitendeke hapa cha kuupdate. Lakini sio kama sio basi kisi update, umeona, bali itengeneze nini, itengeneze user mpya. Umeona? Sasa kwa kuwa sisi hapa tutengeneze user mpya, maana yake hii block utaachana nayo. Umeona? Nilikuwa nataka kuelewesha hapo, hizo block utaachana nazo, lakini sasa utakuja hapa hapa kwenye variable hapa variable, utakuja utachukua hii block ya create new map kama tulivyotengeneza huko, kama ilivyokuwa kuna hii block hizi hapa, umeona? Kwa hiyo utazichukua hizi utazipanga hapa, umeona? Utazichukua hizi hizi text utazitoa hii hapa, hizi block hapa, hii hapa, hizi mbili hizi utazitoa, hii na hii utaitoa, umeona? Hizi utazitoa, umeona? Hizi zote utazitoa. Sasa Nikwambia user ID haiupdateiwi. Hii user ID block yake utaitoa. Alafu kumbuka map hatujatengeneza hii ya mfano kama tulivyotengeneza pale awali. Kwa hiyo hapa tuna map nyingine utabadili, ambayo map yake hapa ni update. Utatoa, utatoa, utatoa. Hapa nataka uweke block ile update, au kama utatumia hivi matundu ni wewe. Kama utatumia kuweka block, maana yake hii hapa update hivi utaweka. Umeona? Database ndio hii ya user ipo sasa. Hapa una ujumbe utaandika update successful, kwamba taarifa imeupdateiwa kwa mafanikio. Utaweza kaandika hata kwa Kiswahili hapo. Sasa hapa tunatakiwa tuweke sasa hiyo username mpya ambayo itakuwa imechukuliwa sasa kwenye ile text editor. Username mpya ni ipi? Maana yake hapa sasa tutakuja kwenye view, hapa, tunaweza tukachukua, ngoja turudi nyuma hivi. Tunaweza tukarudi tena hapa tukachukua ile ile block hapa, hii hapa unaona, tukachukua hizi block tukaja tukazipanga tena hapa hapa, username, kaja tena hapa, hii ni email, kaweka hapa email, tukaitoa copy, kaja tukaiweka hapa password. Umeona? Password. Baada hapo taarifa hapa unaweza ukaziacha hapo, maana ukitoka hivi zinajifuta zenyewe hizo za hapo. Umeona, ukirudi zile block au zikuti zile ziko hapo. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo utaona hapa tumechukua username, email na password. Kwa hiyo ile user ID sasa ndio inatakiwa itumike hapa. Kwa hiyo hapa tutaweka ile block ya string tuliyotengeneza hapa ya user ID hii hapa. Umeona? Kwa sababu ndio inatumika ku update nini zile taarifa. Kwa hadi hapa kufikia hapa unakuwa umefanyaje? Umemaliza. Kwa hiyo baada ya ku update taarifa unaweza kuchagua kama ikiwa imeshamaliza ku update kwamba ikurudishe kwenye ile home, kwenye ile nani activity nyingine, umeona, au ubaki hapa hapa ni wewe. Au pia mfano umeupdate taarifa alafu unataka ile nani ile activity zile hizi text view hizi editor hizi text zibaki hazina kitu, yani zibaki empty. Unaweza ukachukua block hizi za text view, hizi za text view hapa ukaziweka hapa chini yake, ukaweka username, ukaweka zipo taarifa tatu: username, email na password hivi, afu hapa ukaziacha hivi hivi empty. Maana yake hapa inapo update ikishatuma zile taarifa kwenye database, maana yake hizi text view zitabaki tupu. Umeona, hazina kitu. Sasa hapa zimebaki tupu, lakini inabidi uclear nini? Uclear hii map na map ibaki tupu. Kwa hiyo utakuja hapo kwenye variable, alafu utachukua hii hapa block imeandikwa clear, inatakiwa ndio ikae hapa. Umeona hivi. Kwa hadi hapo unakuwa umefanyaje? Umemaliza. Manake hii nimekwambia zina kwa tatu, ambayo ni username, email na password. Sasa mimi nataka ikiupdate hizi taarifa zisifanyaje, zisifutike zile zilizopo kwenye text view. Kwa hiyo mimi hapa taacha tu hivi hivi. Umeona? Hii itaitoa. Hii ya clear naweza nikaiacha hapo. Baada hapo unakuwa umemaliza kwenye kwa update. Umeona? Kwa hiyo uta save, ukisha save afu utarun project yako.
Alafu kuwe kuna harusi. Ni
Umeona? Baada ya hapo sasa ikishamaliza kutengeneza hapo utabonyeza hapo kwenye run. Nisimamisha kidogo maana video naona imekuwa kitonga dakika 34 hadi sasa. Umeona? Baada ya hapo utarun project yako, utabonyeza done. Utabonyeza save, utatoka.
Sasa baada ya hapo sasa utakuja kama kwenye app yako, kama ulizima data kama mimi, maana ukizima data ndo Sketchware inafanya kazi kwa ufanisi kama simu yako ni ndogo. Lakini kama ni kubwa angalau 4 GB 60 na ngapi, GB labda 60 na ngapi, 64, sijui 64. Hata ukiwa umewasha data haina shida, lakini kama fake itakuwa inaganda ganda sana. Itafanikiwa, itatengeneza fresh tu, lakini inachukua muda mrefu sana. Umeona? Kwa baada ya hapo umeona ndo hamna. Jaribu kama na create new user hapa. Naona hata Jones, alafu tuandike kwa email, tuandike labda huku Tanzania. Umekubali kujisajili Heroku, utaandika pale email yako Heroku. Password ni 12345. Futa kwenye email Heroku Tanzania hivyo, utabonyeza register login hapo. Unaona hapo kubali ku login, lakini hapa kwenye text view hapaonekani kitu, lakini internet yangu ipo slow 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 slow. Jana niwashe VPN, sio tabu. Niwashe VPN hapa, niwashe VPN, alafu turudi sasa, turudi hapa kwenye app yetu. Turudi kwenye app yetu ya user, utaona zile taarifa zimeonekana. Sasa nataka tu update taarifa za huyo admin, alafu hapa Mr. Mwanya, hii hapa Mr. Mwanya admin, tutabonyeza hapa kwake, naona imetuleta hapa, imetuletea jina lake Mr. Mwanya, imetuletea email yake hapo, imetuletea na password yake. Kwa hiyo sasa hapa password utaachana nayo. Hii password kuna kitu utakuja kukuelekeza kitu kimoja hapo. Kwa sababu gani nataka nikuelekeze hicho kitu? Tumetumia authentication. Umeona? Sasa ukiupdate hii password bado kule kwake itafanyaje? Itakubali kulogin kwa password ya zamani. Kwa nini? Ndio maana nitakuja kukuelekeza tukisharudi kwenye kujifunza jinsi ya kuupdate taarifa za kwenye user kule, kwenye ile user hapo. Sasa hapa tu update labda hii hapa username, labda kwa Mr. Mwanya tuandike labda Joshua hivi hapo, bonyeze update. Umeona, utaona ujumbe hapa chini kwamba umefanikiwa kwa update, alafu turudi nyuma. Kurudi nyuma utaona hapa imebadilika jina, imekuwa Joshua. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuupdate taarifa zile. Sasa kuna nikwambia kwamba kuna block zingine kwako hautoziona. Sasa ili block zote kama zilizopo kwangu zionekane kwako, utafungua Sketchware yako. Ukishafungua Sketchware, unaona hapa juu hapo kuna hivi vimistari vitatu hapo, utabonyeza. Ukishabonyeza hii mistari mitatu, utakuja hapa kwenye setting. Ukishakuja hapa kwenye setting, utakuja kwenye nani, kwenye block manager. Hapo ukija kwenye block manager, maana yake hapa unakuwa kuna hapa kama unataka kuingiza block, kama una block zako binafsi, kwa hapo utana nazo. Umeona, utaingia kwenye app setting. Umeona, ukishaingia kwenye app setting hapa, unaona hapa pa kwanza pawashe. Umeona, hata hapa unaweza kupawasha au kapacha hivyo hivyo. Hapa pa pili pawashe, hapa pa tatu unaweza kupawasha au kapacha hivyo hivyo. Umeona, sana sana hapa pa tatu paache, usipawashe. Umeona? Washa hapa, washa hapa, washa hapa, washa pote palipobaki, lakini hapa usipawashe. Hapa unaweza kupawasha, hapa usipawashe. Kwa nini usipawashe? Kama simu yako haujaroot. Umeona? Unaona hapa nakwambia install project with root access. Umeona, kama simu yako umeiroot ndio inatakiwa uwashe hapa, lakini kama haujaroot achana napo tu. Umeona? Kwa hiyo hapa unaweza kupawasha hapa. Baada ya hapo block zote utaziona ambazo hazipo kwenye nani yako. Basi kama ndo hivyo, tukutane kwenye tutorial inayofuata, utajifunza namna ya kudelete.